Mnafanya kitu gani hapa? Nyie nimewalea kama ndugu. Alafu mnawezaje kufanya mambo ya kipuzi namna hii? Eh?
Mzee wangu, mimi na Naomi sisi sio ndugu, hata wewe hilo unalijua kabisa. Tunahitaji kufunga ndoa, tunahitaji baraka kutoka kwako ili tuweze kupata watoto ambao kwako watakuwa ni wajukuu.
Nyamaza. Naomi. Naomi. Hivi akili yako iko sawa sawa? Eh?
Halo mkuu.
Halo mkuu.
Mambo yanaendaje huko mzee?
Usiwe na haraka mkuu. Nimeshampanga mimi na mke wangu kwao na ametuambia yuko njiani anakuja, kwa haina shida tutaongea naye.
Ah, vipi hajaleta ugumu ugumu hivi kwenye kuja hapo?
Nimejaribu kumuomba kwa unyenyekevu. Kwa kuna muda alikataa lakini amenielewa.
Ah, safi sana ise, safi. Sasa umemwambia kwamba unamuitia nini?
Nitakupigia maana ameshafika.
Hapo hapo Wazimba, haina noma jembe langu. Sasa Deusi ataua tu mke wake pale. Mungu nisaidie.
Yaani umeamua kufanya upuzi kama huu ndani ya nyumba yangu?
Baba, tunaomba tutupe baraka zako kwa sababu mimi na Adrian tunaamini kwamba tutakuwa na familia bora na tutakupa furaha pia.
Lakini nyinyi si nimewalea kama ndugu?
Hapana baba.
Sisi sio ndugu.
Haya, towekeni mbele ya macho yangu, kenge wakubwa nyinyi. Nyie mtaniona.
Karibu. Asante. Karibu ndani. Feel at home, karibu. Pita.
Hivi Baba G, una matatizo gani? Ulinipa stress mpaka mimba ikaharibika. Yaani bado tu. Kwa nini ubadiliki?
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Alice. Huyu ni mke wangu anaitwa Patricia.
Nimefurahi kukufahamu.
Asante sana. Karibu.
Alice, mimi na mke wangu Patricia tumekuwa kielelezo, ama naweza kusema tumekuwa mfano katika maisha ya John. Na mara nyingi sana John anatamani kuwa na ndoa imara kama hii. Kwa tumekuwa tukiyashuhudia mahusiano yenu. Kwa hata John alivyotuletea wazo la wewe kukuoa, tulifurahi sana. Na tulikuwa watu wa kwanza kabisa na tulimwahidi pia tutashirikiana naye.
Mke wangu, Naomba radhi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Haya ameshapita, ameshatokea mke wangu, na ndio kwanza nimefika mke wangu, nisamehe.
Hivi unajua mimi nakuvumilia sana mume wangu. Au unanidharau kwa sababu mimi ni mama nyumbani?
Lakini Alice, ni kweli kwamba una mpango wa kuoana na John?
Kwani John yeye mwenyewe amewaambiaje?
Yeye alitueleza kwamba mwanzo mlikubaliana na mlipanga kila kitu, ila anashangaa kwa nini mwishoni umebadilisha msimamo bila sababu za msingi.
Mdogo wangu Alice, yaani ukiona kuna Deus wananishirikisha mimi kwenye swala lao, hujua wako serious sana.
Kweli kabisa.
Na kwa ninavyomjua shemeji yangu John, yuko serious na hili swala. Ni kweli anataka kukuoa. Changamoto iko wapi Alice?
Ehe, udugu. Hebu niambie kwanza uko kwenye akaunti mambo yanaendaje?
Udugu uko makini. Ah, kule mambo yapo fresh tu. Tena niliongea na Michael akasema umeongezewa 20,000 udugu.
We.
Eh. Tena umenikumbusha. Hapa Maganga aliniambia ikifika jioni nimpigie simu ili anitumie hela kama ya pole kutokana na matatizo aliyosababisha yeye mwenyewe.
No. Yaani sikuzani bwana. Hivi bado unagandana na huyo Maganga?
We, tena hiyo pesa ya Maganga ndo ninaitaka, yani nina hamu nayo haswa.
Ndio maana miaka yote ulikuwa unanikataza nisifanye kazi, nisifanye biashara. Ningekuwa na hela, ningekuwa na pesa zangu, yote usingekuwa unanifanyia, usingenidharau.
Sio hivyo mke wangu, sio hivyo kabisa. Yaani kimsingi mimi naomba tu nisamehe mke wangu, tafadhali sana.
Yaani Baba G, unatia aibu. Pokea simu.
Washwa wewe.
Achana nayo mke wangu. Huyu ni Tuntu wa Raba, amewakopesha vijana wangu dukani pale Raba, anadai pesa yake. Mimi nitampatia hii pesa kesho, nitashughulika naye kesho, ili jambo mimi nitalimaliza.
Usilie mdogo wangu, tueleze changamoto iko wapi?
Hamna kitu, hamna.
Hapana, mi naona kuna kitu na hautaki kusema. Hebu tueleze.
Unajua mi siwezi kufanya kitu ambacho kinaweza kumuumiza mama yangu. Na mama yangu ameshakataa mimi niolewe na John. Mi nampenda sana John. Yaani nampenda sana. Lakini sasa mama ameshakataa, siwezi kumlazimisha. Labda niwaombe nyie muende mkaongee na mama. Labda yeye anaweza akaelewa. Na pia usiende Deus peke yako, ni bora uongozane na dada.
Sawa, hakuna shida. Mi utanieleza vitu vyote ambavyo mama havipendi kwa John, alafu mi nitaenda kuongea naye. Sawa?
Pokea simu.
Haya mambo nitamaliza nao kesho mke wangu. Please.
Baba G, hivi unakumbuka ile namba uliyoisave usani dukani? Nani anakupigia usiku wote Baba G?
Hussein dukani.
Anataka nini usiku wote huu?
Watoto wa mtaani unawajua, si unawajua watoto wa mtaani hao, sometimes. Unaweza kuta kitu ambacho unaweza kuongea asubuhi tu anapiga usiku. Usumbufu tu. Sipendi makelele.
Mpokelee ukute ana shida.
Atanisumbua huyu mtoto. Ni upasua watoto wa mtaa huu, si unajua. Hussein huyu mpumbavu. Atanisumbua.
Na imefanyaje?
Unadhani ile siku usiku mimi alivyokupigia ni kweli alikuwa ni Hussein? Hussein dukani. Kwa hiyo kadhani mimi nimeamini kabisa. Kana na mpumbavu.
Hasa mke wangu. Yule nini huyu hapa dogo huyu Hussein wa dukani dogo jamani.
Na kwa taarifa yako, ile namba ule save Hussein dukani, najua kabisa ni msichana anaitwa Alice.
Hello, Juliana.
Hello B. Mbona urudi?
Narudi mpenzi wangu. Kuna vikazi kazi kidogo hapa na
Nimekumisi.
Nimekumisi pia, nimekumisi sana sana.
Unarudi saa ngapi kwani?
Muda si mrefu. Kuna kazi tu hapa na namalizia malizia hapa. Tarudi muda si mrefu baby wangu hapa.
Ukimaliza njoo moja kwa moja nyumbani, usipite sehemu nyingine yoyote.
Sasa nipitie wapi Juliana? Mimi moja kwa nini nikitoka hapa moja kwa moja mpaka nyumbani hapa.
Utaniletea nini ukija?
Baby. Unajua huko kwetu bwana huko. Unajua tena changamoto masuala ya mabagabaga nini mapiza huku Swahilini huku. Unajua magarama mara sijui mtume boda boda na nini. Kwa hiyo changamoto baby, changamoto sana.
Gharama kitu gani bwana?
Na najua ulipanga uende ukalale naye nyumbani kwa Rich. Na mimi ndo niliyemshawishi Rich tukavuruga mpango wote. Na mpaka sasa Rich ashai kuruhusu ukafanye upumbavu pale nyumbani kwake. Unajua wewe nikikuendekeza utakuja kuambukiza watu wote hivyo virusi vyako.
Yaani mimi hapa ninavurugwa, sipendeki kumpigia mtu alafu asipokee.
Asije kayuka na
Ninaita. Pokea basi. Upokee. Kidogo inaita tu. Si utakuwa mbali na simu.
Pokea simu.
Achana nayo mke wangu. Watu wasumbufu tu.
Alo mpenzi. Yaani mpaka umepokea nashukuru Mungu. Mbona simu zangu ushiki? Nimekupigia simu uliniambia ikifika jioni nikupigie simu ili unipe hela ile kama ya pole. Si unajua nimepitia matatizo kwa ajili yako mpenzi wangu.
Mimi niletee vichwa vya kuku na utumbo wa kuku na pilipili kwa mbali. Sasa mbona unanicheka Boaz?
Unajua baby, na umeni surprise sana eh. Yaani umeni surprise sana. Yaani seni huyo sikudhani kama utanitajia hiyo chakula. Nikajua utanitajia mapiza hayo, mabaga.
Sasa hivyo si vitu nimekuwa nakula kila siku jamani, eh? Nimemisi mambo ya uswahilini kwetu, eh? Miguu ya kuku, vichwa vya kuku, eh? Eh?
Basi sawa, mimi nitakuletea. Sawa mpenzi wangu.
Usisahau.
Ah, siwezi kusahau hilo, alisahau vichwa vya kuku. Hiyo nakuletea mapema tu. Bye. Mwah. Juliana.
Kule polisi nilipowekwa kule ndani, nimepitia mateso makali sana. Naomba nitumie basi sasa hiyo hela mpenzi wangu.
Unataka shilingi ngapi mama?
Eh?
Wewe sikuzani. Taja kiasi gani utumiwe pesa, niko na mpenzi wako hapa.
Mama yao.
Nini? Kuna nini?
Mke wake wewe.
Zima simu. Sijui tufanyeje sasa? Basi
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante sana mama, asante. Mama, mi naitwa Patricia. Ni rafiki yake na Alice.
Oh. Mwenzako sasa hivi hayupo, kaenda kwenye mihangaiko yake. Kwani hujawasiliana naye?
Niliwasiliana naye lakini sikutaka ajue kama nakuja hapa kwa kuwa nilikuwa na maongezi na wewe mama.
Ndio mama. Karibu sana.
Asante mama. Mama, kiukweli Alice ni rafiki yangu. Yaani unajua tumeshibana. Lakini pia tunashauriana kwenye mambo mengi sana. Sana mamangu. Alice ananichukia kama dadake. Mama, hongera sana. Alice anajielewa sana.
Ah, nashukuru sana kusikia hivyo mamangu. Yaani nikisikia hivyo ninafarijika sana.
Na ninavutiwa sana na ule uelewa wake. Yaani naona yaani nimeshibana naye mpaka mwenyewe naogopa.
Asante.
Sasa mama, nahisi kuna swala Alice alizungumza na wewe kuhusu kuolewa na kijana anaitwa John.
John. Yaani huyo John sitaki hata kumsikia. Yaani ni muongo balaa.
Lakini mama, kuna kitu nataka nikueleze.
Ndio vitu tuvipendavyo hivi.
Shoga yangu nizidi kulalamika kila siku. Oh, udugu unanisahau. Udugu hivi. Aha, sasa furaha. Furahia dada.
Ile vitu vina utamu wake. Sema
Sasa udugu wangu, nikwambie sasa unabidi sasa hivi tuumize vichwa vibaya mno ili tupate pesa ya kuweka kwenye akaunti. Unajua Michael, mimi niliongea naye akaniambia kabisa mwezi huu ndo una faida kubwa, kwa isipite siku yoyote bila kuweka kihela udugu wangu. Si unanielewa? Ndo nakwambia kabisa hivyo ninavyokuambia, Baba Idi afanye anavyofanya huko. Hela awe anaweka mezani, mimi nipate hela kuweka kwenye nani, kwenye akaunti.
Sema udugu leo umeongea kitu cha maana kweli. Au ndo na nini naweza kufanya kazi na kutania bana.
Mimi na akili zangu timamu wewe.
Najua ndugu yangu. Sasa hapa inabidi tuendelee kudunduliza angalau kila siku tu tunaweka chochote kitu. Chochote nini?
Umechopia.
Maji ya brown.
Ndugu yangu.
Inabidi tu tunadunduliza. Tunaweka chochote kitu kwenye nini? Kwenye akaunti yetu.
Kwenye account.
Umeona eh? Mambo yatakuja kuwa mazito huko mbele, yatakuja kuwa moto.
Watu wataogopa ogopa, yani wanaona kama hawa vipi hawa?
Alafu tunakumbuka tuna shughuli ya shoga yetu.
Yaani huyo John huyo. Yaani ni mtu wa hovyo, wa hovyo mno. Yaani yeye kweli ni mtu wa kwenda kulala na mwanamke mzee alafu anamdanganya mwanangu?
Ah, unazingua bwana. Wewe unalalaje na bibi bwana? Ah, ah. Kaka, ni huko unakoelekea sasa sio sawa.
Hata kama ni pombe. Wewe unawezaje kulala na mbibi? Unalala na mbibi? Wewe umezingua mimi umenikera sana bwana.
Nani amelala na bibi?
Mke wangu, kuna jamaa mmoja mjinga mjinga tu. Ananihusisha kwenye ujinga wake, alikuwa anaomba nimpe ushauri.
Yaani siku hizi Deus na marafiki yao mnashauriana mambo ya kijinga.
Usijali mama. Ni mjinga mmoja tu alikuwa anaomba nimpe ushauri, lakini usijali.
Maji ya kuoga yako tayari.
Mwanangu, kama kweli mwanangu unampenda Alice na ni rafiki yako, ninakuomba mwanangu, ninakuomba umshauri asiolewe na Joni. Joni ana matukio mengi mwanangu.
Alice, njoo ndani.
Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena